Imekuwa ni kama shocking story, na yote kwa yote ni zile taharuki tu za kimitandao, na imekuwa ni attacking side kwa upande wa wananchi wengi sana waliweza kumwattack Mama Kegan kuweza kujibu kuhusiana na swala zima la Paul Makonda, lakini it's all about love na hauwezi kulaumu sana, lakini ni mapenzi tu ya wananchi kwa Paul Makonda na attacking hizo na kuweza kumwattack sana na taharuki hizo zimeweza kutokea baada ya ukimya ambao mpaka leo hii bado unaendelea kuwa kwa Paul Makonda. Na yote kwa yote ni taarifa ambayo tunaweza kuipata kwa RC Babu ambaye pia ni kwamba yupo katika likizo, lakini ile attacking side ambayo wananchi wamekuwa wakitumia kwa Mama Kegan kuweza kumlaumu ama kuweza kumtaka aweze kuzungumza chochote ama aweze kusema chochote, lakini kiuhalisia ni kwamba tunajua kabisa kwamba Mama Kegan sio mtu wa kimitandao, lakini pia sio mtu ambaye eti inapaswa kirahisi rahisi tu aweze kuongea masuala kama hayo ama personal lifestyle ambayo anaishi pamoja yeye na mume wake Paul Makonda. Of course kama Watanzania ambao wamekuwa wakimlaumu ama kuweza kumwattack sana kwenye mitandao ya kijamii, sidhani kama ni sahihi kuweza kwenda kwenye akaunti ya Mama Kegan na kuanza kumlaumu ama kuweza kuanza kumwataka na kuweza kuhakikisha kwamba unamtengenezea taharuki na kuweza kumtengenezea taarifa ambazo pengine zinaweza zikawa zinaendelea tu kumchanganya, kwa sababu unapoingia kwenye akaunti yake na kuanza kumtukana ama kuanza kumhoji maswali mengi sana ambayo kwa upande wake yeye sio sehemu pekee na sio kawaida yake kuweza kuzungumza, na ndo kwanza sio mtu wa kimitandao na hayupo katika masuala kama hayo, hivyo inakuwa ni kama uonevu tu. Kwa hiyo kwa wale ambao pia wamehusika na kufanya kitu kama hicho, sidhani kama ni sahihi, ila cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.